Hey bro.
Yes.
Okay. Hey. Sasa mimi sasa nilikwambia nimekuja huku ndio utanielekeza hizi miradi zenyu hizi.
Yes.
Unaona mmeendelea vizuri sana.
Okay, sisi tangu ulipotuacha huku sisi tumejaribu kung'ang'ana na tumepanga maisha, kwa sababu unapotoka hapa nje unapata kuna mradi sabuzi.
Mm. Mm. Naona. Ndio naona.
Ng'ombe nimeachilia zimeenda malishoni, so sisi humu kijijini tumejipanga, ndio hiyo.
Mm. Mm. Mimi naona vizuri sana.
So sasa karibu huku kijijini, na ikiwezekana pia naweza kufurahia na wewe pia ukianzisha mradi huku kijijini.
Asante. Sasa mimi niko na marafiki zangu tulikuja nao kutoka majuu wanne.
Ndio, okay.
Sasa mimi nilikuwa na miradi ya kuanzisha shule huku, alafu na naona pia hospitali huku hakuna.
Naam, huku hospitali hakuna.
Ni miradi ya shule na hospitali pia nataka pia nitafutie mahali plot ninunue kama naweza jenga, nianze mjengo hapo.
Naam. Okay, hiyo ni mzuri kwanza kwa sababu humu kijijini hakuna hospitali, hakuna shule na itakuwa manufaa kwetu kama watu wa kijiji.
Ndio hiyo. Ni vizuri.
Kwa hivyo ningeonelea hawa marafiki zako kama unaweza waita pia, tuende niwaelekeze, niwaonyeshe mahali ambapo mnaweza kupata plot, mahali ambapo pia mnaweza kutujengea
Mm. Ndio hiyo sasa. Hiyo itakuwa vizuri.
shule na hospitali. Naam.
Naona umeendelea hata naona kuku nini.
Kuna kuku kwa tu ni kidogo kidogo tu, ile hali tu ya kung'ang'ana ng'ang'ana. Unajua humu kijijini mambo ni kung'ang'ana.
Sawa. Mimi sasa nitawapigia.
Okay.
Mimi nilikuwa na mradi ya shule, huyo mwingine pia alikuwa anataka mradi ya hospitali.
Naam.
Tulikuwa tumekuja tumejipanga, kila mtu ako na mradi yake.
Naam.
Lakini sasa tulikuwa tunataka tupate kama wewe ndio unajua juana huku, ndio utatutembeza utuambie plot hapa inauzwa hivi, hii inauzwa hivi, ndio sasa tuanze miradi.
Ndio. Okay.
Hata tukienda tena tunaacha wewe ukisimamia hizo miradi.
Naam. Hata nitafurahia sana pia watu wa kijiji watafurahia sana kwa sababu unajua ile shule ambao wanategemea iko mbali sana.
Ndio hiyo.
Pia hospitali iko mbali sana. Kwa hivyo sasa sisi kama watu wa kijiji tutaweza kufurahia sana.
Hiyo itakuwa vizuri.
Asante brother.
Sawa. Mimi nitamtafuta, niko na Mr. YY hapa, Mr. Wadanga na
Alikuitos. Halo, Alikuito.
Yes, baba.
Sasa kijana, nataka ufanye hivi.
Eh, baba. Eh.
Saa 12 zikifika, wewe angalia nyumba kama imefungwa.
Eh.
Ishafunga utatembea kidogo alafu
Unaenda wapi sasa hivi?
ndani
Okay, sawa. Wewe uone, lakini kuna mambo nataka kutengeneza kwa hii kijiji kwa sababu kijiji haiko sawa.
Okay.
Naona maisha imekuwa ngumu hapa. So nimekuja at least tuone vile tutafanya na vijana wetu.
Okay, sawa.
Sawa baba?
Uko free.
Ni sawa. Wenda, acha mimi nijipe shughuli kidogo. Eh. You take care, daddy.
Sasa brother, wacha nipigie hawa marafiki zangu wakuje sasa, ndio utupeleke tuone mahali tutaweza pata plot.
Naam. Okay, sawa sawa basi itakuwa sawa.
Ah, wacha niongee na.
Wapigie kwanza wakuje pia.
Ah, hello Mr. Dantes.
Yes bro.
Niaje?
Fit sana.
Sasa nilikuwa nataka mkuje na Mr. YY na Odanka.
Eh. Eh.
Bro amesema anaweza tuonyesha mahali tunaweza nunua plot. Alafu tuone venye tunaweza anza hizo miradi.
Oh, najua hii ni baadaye ndio wewe wa hii mtaa, anajua mradi zote sasa ni yeye anafaa kutuonyesha.
Ni wa huku sasa nimemwambia niko na mabeshi zangu nilikuja nao.
Yeah.
Tunataka tuonyeshe mahali tunaweza nunua shamba mzuri.
Eh.
Alafu tuanze kujenga. Sasa tukirudi hata yeye anaweza tusimamie hiyo biashara zingine.
Hiyo ni advice mzuri by the way.
Sasa si upitie YY hapo mkuje wote saa hizi hapo hapo kwetu tu.
Waje Waje nipitie Odanga na YY.
Eh.
Tukuje hivyo.
Kuja tu saa hii juu anataka kutoka, ni kama anataka kwenda kazi pia.
Sawa sawa.
Harakisha kidogo.
Haya.
Sawa. Acha ningoje hapa nje. Nakuwa namna gani?
Queen, Master ametuita na hatumuoni. Unaweza muongelesha juu wewe ndio uko na hiyo mamlaka kumuongelesha. Master!
Yes wanangu, yes wanangu. Queen, Queen. Kuna mission nataka niwapatie. Kuna wavulana wanne katika kijiji cha Baraduga. Au vijana wametoka mjini, wamekuja kwa sababu ya maendeleo katika kijiji cha Baraduga. Naomba uongoze timu yako, muende katika kijiji, muingize wale wavulana, muongee na wao, kwa sababu kwa nia kuwamaliza, kwa sababu sisi wachawi hatupendi maendeleo.
Kweli kijiji inakaa mbaya sana. Hainifurahishi kabisa, hainifurahishi hata kidogo.
Hey, Arukitos.
Ah.
Vipi?
Hey.
Yaje?
Namna gani bwana?
Kwa vipi man?
Eh. Oh, nyumbani kukoaje babu?
Nyumbani si kubaya, nimeacha mzee ameenda kutafutia ng'ombe zake nyasi.
Eh. Eh.
So nimekuwa nimekaa kaa hapo hivi.
Mm.
Prince akanipigia simu.
Eh.
Akaniambia ako na brother yake na huyu brother yake ndio anajua hii kijiji sana.
Mhm. Uh-huh.
So amesema tukimbie hivi na nataka tuende tuchukue Odanga, tukimbie hivi kwake, tuende tupatane na huyu brother wa shamba ya kujenga hii miradi vyetu tulikuwa tumeongea.
Mm. Oh, so you mean anajua kila kitu huku, sivyo?
Anajua, anajua.
Oh my God.
Hata anaweza tuconnect na mashamba, yeye anajua ni maduza mashamba huku.
Yeah.
Yeah.
So hiyo ni vizuri. Hii mambo lazima tufanye haraka zaidi.
Yeah.
Kwa sababu nimeangalia kijiji tangu tukuje, kijiji inakaa vibaya kabisa.
Hey. Sana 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 sana.
Kijiji haina maendeleo. Eh?
Hakuna shule, hakuna hospitali.
Nimekuja hapa, imagine mzae hana choo. Sijui anaenda choo wapi, imagine. Shida.
Nafika kwetu my friend. Yaani nyumba sijui umeona kata ni vile iko hivi hivi. Hiyo ndio mlango. Sisi na shida unaishi maisha gani? Sasa ndio sisi vijana watu tubadilishe maisha ya wazee wetu.
Na nataka nikwambie kitu tutafanya to abstain from wanawake tukitaka kufanya maendeleo.
Hiyo ni anafaa tuweke kando.
Story ya wanawake tuweke kando kwanza, ndio tufanye maendeleo.
Yeah, tufanye kazi. Yeah.
I promise, eh? Hiyo itakuwa poa.
So tufanye hivi, tuende tupitie Odanga.
Eh.
Tuteremke hivyo kwa Prince.
Okay, tunaweza enda tu sahihi.
Tunaweza enda tu.
Okay, sawa. Unajua hata sikumbuki ni wapi.
Sio hapa.
Huku kwetu tunaruka tu, hata nimeona mzee anaruka tu hapa.
Kwani ni rongo?
Okay, sasa naona kama unataka ku hivi.
Eh, unajua mawe imeisha, hakuna simiti na mchanga.
Aha.
Sasa nilikuwa nataka uniletee simiti mifuko 10.
Mifuko 10. Aha.
Alafu mchanga tipa moja na mawe.
Na hii mafundi yako bwana wanafanya kazi haraka sana, naona tu hii nyumba imeenda haraka sana bwana.
Sasa unajua nataka nitengeneze tengeneze.
Aha.
Mzee, unajua nimesikia analala nje. Sasa nitengeneze tengeneze nimalize haraka ili mzee ingie.
Aha.
Mawe kama hii.
Aha. Aha.
Hii ndio nataka.
Hiyo ndio nataka.
Hii ndio nataka.
Aha.
Alafu
Hey, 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 Odanga.
Odanga.
na hiyo nini?
Wow. Odanga.
Oh, yes brother.
Hey.
Namna gani mkutano?
Hey, hey.
Ah. Nzuri sana ndugu, nzuri sana, nzuri sana.
Hey, ukoaje baba? Eh.
Eh.
Yes.
Nzuri sana, nzuri.
Hey, mzee.
Eh.
Wewe umeona umeanza mapema aje?
Eh, nilikuwa naona ni kama mzee amehangaika huko.
Eh.
Nikaona tu wacha nitengeneze
Poa sana.
Poa poa fundi.
hata hii karumu hivi mzee aweze kuingia.
Eh.
Eh.
Hiyo ni kitu ya maana sana.
Umejipanga mapema my friend.
Eh.
Umeanza mapema sana.
Eh, hata naona nimejaribu kung'ang'ana mbio sana.
Eh.
Lakini hata ingawa hii mafundi yangu wanajaribu jaribu kidogo tu, nikawaambia tu wajaribu kutengeneza ile room kwanza.
Sawa bro, kitu nimefanya ni kukimbia hapa na Alquitos.
Yes. Aha.
Nimekuwa nimekaa kwa nyumba pia huko kwangu na mzai.
Aha.
So Prince akanipigia simu.
Akakupigia simu.
Akaniambia brother yake anajua connections za mashamba.
Mhm.
Na issue yetu najua kwa hii kijiji tunafaa tuunde hii kijiji tubadilishe maisha ya hii kijiji. Umeona vile iko.
Okay, hii sama karibu hapa.
Yaani ametuambia tuende huko tuongee na yeye, anaweza tu connect na wao.
Oh, okay.
Na huyo jamaa sasa alafu tupate hii shamba, tufanye connection ya hiyo jenga shule nini vitu kama hizo.
Oh, umeongea na Prince.
Tumeongea na Prince.
Okay.
So nataka tuende na wewe na Alquitos tuweze kuongea na yeye.
Bro, let us hurry up, eh?
Aha.
Eh, masaa ni mbaya. Hebu tuende tuone, nataka maendeleo yaanze haraka haraka. So please, let us not waste time, eh? Let's go.
Na nafikiri mmeshaangalia vile kijiji tuko vile tunaendelea.
So tufanye hivyo tuende hivyo.
Okay.
Eh.
Fundi, mimi nataka kuondoka kidogo.
Eh, eh,
Nataka kuona ndugu yangu hapa tuzungumze maneno kidogo.
eh.
Wewe fanya fanya hiyo kazi halafu zinarudi.
Sawa, lakini hizo vitu najua zinastahili kuja leo.
Sawa, haina shida. Wewe piga simu hiyo vitu ikuja halafu nakuja.
Sawa sawa.
Haya, sawa sawa.
Haya.
Tunakupa kazi.
Asante.
Haya haya. Fanya kazi mzuri.
Hey bro, changamka manze.
Haya.
Ngoja hao kina Dantes. Naona hii kijiji iko sawa.
Ngojea niite, si ndio?
Eh. Hey. Yes. Mumewasili bwana, mmekaa sana bwana.
Namna gani bwana?
Salama salama.
Najua lacha nimetafuta hizi maombi.
Nilisikia huyu jamaa alipata ploti ni kama anajenga ni.
Oh, wow, man.
Eh.
Hi.
Salama salama.
Nzuri sana.
Eh, bro.
Hey.
Wageni wangu ndio wameingia.
Oh, wamekuja?
Eh.
Okay, sawa sawa, hebu nitoke.
Hata sidhani kama wataingia.
Sawa sawa.
Eh?
Yaani siku chache tumeachana ushanunua kitu hapa.
Hii ni brother wangu anafanya hiyo kazi bwana.
Oh.
Eh, ni brother wangu mkubwa.
Okay.
Yes, habari zenu brother.
Yes, my brother.
Hamjambo?
Haya, poa sana.
Mko wazima?
Mzima kabisa.
Okay, nami pia niko mzima.
Okay.
Yes.
Sasa hawa ndio nilikuwa nakuelezea wale tukuja nao.
Okay.
Hao ni marafiki zangu nakaa nao kazini.
Okay, karibuni brother.
Haya, asante.
Yes.
Okay, bro.
Yes.
First of all, I am Mr. Alquitos YY.
Yes.
I've been staying outside.
Yes.
Now I am back.
Welcome, welcome.
Okay, thank you, sir.
Yes.
Okay, na mimi ni Odanga.
Okay.
Nafikiri na tunakuja na mandugu zangu hivi.
Okay.
Tukuje kutembelea.
Karibuni, karibuni, karibuni.
Asante sana, asante.
Tumefurahia sana kuwaona.
Okay.
Mimi kwa majina naitwa Dantes na nimekuwa kushiriki na hawa wandugu zangu.
Okay. Okay.
Nataka kuna mradi tunafaa tufanye kwa hii kijiji.
Okay.
Nimeona kijiji iko vizuri.
Okay.
Aha. So tunataka ndio president amenipigia, kusema pia wache nikimbie nimsikilize, kuje tukutane na yeye.
Okay. Okay. Okay, karibuni sana.
Yeah.
Nimefurahia kwa kukuja kwenu. Ndugu zangu, brother yangu alikuwa ameshanieleza kwamba mmekuja na mko na nia ya kutujengea sisi kama watu wa kijiji shule
Yeah.
Yeah.
na hospitalini.
Yeah.
Sisi kwanza mimi kwa niaba ya wanakijiji nasema karibuni na mjisikia kwamba mmekaribishwa na nafasi iko ya kutujengea shule na hospitali.
Asante sana. Yeah.
Kwa hivyo nawaambia kwamba karibuni sana.
Okay, thank you so much.
Okay. Karibuni. Sijui kama alikuwa ameniambia kwamba niweze kutafuta mahali ambapo mtaweza kujenga shule na pia hospitali.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo naomba kwamba tukaweze kujumuika pamoja ili tukaweze kuenda niwaonyeshe mahali ambapo mnaweza kutujengea shule ama hospitali.
Sawa sawa sawa.
Oh, it's okay.
Sawa sawa.
Acha tuelekeze tuone kama ita nini ikuwe sawa.
Sawa.
Ndio huyu ndiye anaelewa huku.
Haya haya.
Barabara.
Sasa hii ndio barabara imetokea kwa railway pande ile, inateremka inaenda pande ile ingine ya SGR.
Naenda pande ile.
Oh.
Okay, yes.
Sawa sawa.
So sasa hii ndio main road ile ambao watu sasa huwa wanatumia. So sasa watu wa hii kijiji huwa wanatumia hiyo barabara, wanashushiwa na gari ya moshi pale, wanateremkia hiyo barabara, kila mtu akiingia kwake.
Kwake. Okay.
So sasa shamba ile ambayo nilikuwa nawaambia ndio hii, imeanzia, unaona kupitia kwa zile mawe, imeenda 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 mpaka kwa zile nyumba za mabati ziko pale Zile ziko huko, imeteremka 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 mpaka kwa ile nyumba ingine iko pale.
Eh. Huko. Eh.
Ndio hiyo ndio hiyo ndio hiyo, inakuja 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 mpaka inakuja kupata wapi? Kushika hii barabara.
Oh.
So hii shamba yote hii, sisi kama watu wa kijiji tulikuwa tumeonelea kwamba
Ndi maendeleo katika kijiji. Wale wanakijiji wakiwa matajiri hawawezi wakatuinamia. Mmesikia wanangu?
Ndio master.
Sawa sawa, nataka muondoke sasa hivi hadi kule mpate wale wavulana na muweze kufanya hiyo kazi. Na